Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya leo ya Jumamosi Kuu. Tunaendelea na tafakari katika Juma Kuu. Tulianza na Alhamisi Kuu ambapo tulitafakari Bwana wetu Yesu Kristu anaweka sakramenti ya Ekaristi. Lakini Ijumaa Kuu tukatafakari mateso, kifo na kuzikwa Bwana wetu Yesu Kristu. Leo Jumamosi Kuu tunatafakari zaidi kushuka kwake kuzimu Bwana wetu Yesu Kristu. Wapendwa taifa la Mungu, leo Jumamosi tunaweza kujiuliza kwamba tafakari kuu ya leo ni nini? Tufanye nini leo siku ya Jumamosi? Maana inaonekana kama iko katikati namna fulani, kwamba tulianza na Alhamisi Kuu, ikafuata Ijumaa Kuu, na bado kidogo tutaingia ufufuko. Sasa hapa katikati Jumamosi Kuu tufanye nini? Wapendwa taifa la Mungu, ndiyo maana leo nimependa kwa neema ya Mungu tutafakari pamoja nafasi hii muhimu ndani ya kanisa, ambapo mama kanisa ametuwekea kipindi hiki cha Jumamosi Kuu. Kwa kweli siku ya Jumamosi Kuu tunakaa kaburini pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku ya kimya kikuu. Tunatafakari kifo chake. Ni kama tungesema kama hali yetu ya kibinadamu kwamba kama ulikuwa na mtu unayempenda sana, ndugu yako wa karibu au mama au baba, anapokufa, ukiwa karibu pale kwenye kaburi lake, mawazo makuu yanakuwa juu yako, hasa juu ya mtu huyo. Unatafakari umuhimu wa mtu huyo, mahusiano mliokuwa nayo, mchango katika maisha yake kwako, na hata pengine iliyopelekea kifo chake. Unakumbuka hata pengine maneno yake ya mwisho ya usia. Hayo yote yanakufanya uzame zaidi katika kimya na kutafakari hayo makuu na kuamsha hisia kubwa zaidi. Ndiyo maana hata na sisi katika kanisa, mama kanisa ametuwekea kipindi hiki kukaa pamoja na Bwana, kutafakari kufa kwake, na kwa namna pekee leo Jumamosi Kuu kushukia kuzimu, ambapo ameenda kuwatoa roho za watu wema waliokufa kabla ya Yesu, yaani watu wa Agano la Kale. Ameenda kuwakomboa. Lakini kwetu sisi huku daima mawazo hayo tunapoendelea kutafakari, tunatafakari pia kwa kipindi kizima ambacho tumekuwa kwa siku 40 katika kipindi cha Kwaresima, kwamba maazimio yetu yakoje? Bwana sasa amefariki, mipango yetu tena na kuimarisha nia thabiti ya kuendelea kubaki na Bwana. Wapendwa, kwa leo siku ya Jumamosi Kuu, mama kanisa kawaida huwa adhimishi sakramenti, labda katika hatari ya kufa, basi ruhusu kutoa komunyo pamba, lakini kwa nadra pia hutoa sakramenti ya maungamo ili watu waweze pia kujiandaa vema kwa ajili ya sikukuu hii. Wapendwa, kama nilivyosema mwanzoni, leo inayotawala zaidi katika akili yetu ni kimya kikuu, ni kutafakari zaidi na zaidi huyu Bwana wetu, upendo wake aliouonyesha, jinsi alivyotuhubiria, alivyofufua wafu, alivyohubiri sehemu mbalimbali, na kutia maneno yake matamu ya changamoto ya kumrudia Bwana. Leo amefariki. Leo tuko karibu kwenye kaburi lake, tunaumia lakini tukiwa na matumaini. Lakini nimesema ni kimya kikuu katika ulimwengu wetu wa leo. Ulimwengu wetu wa leo, kimya kinawezekana? Kimya kipo? Tunaweza kweli kuzama katika tafakari bila kupoteza lengo? Nilikuwa nasoma siku moja kitabu cha Mtakatifu Yohana wa Msalaba. Yeye katika swala ya kimya alienda mbali zaidi. Akasema, Baba, Mungu Baba alisema neno moja, nalo hilo anaendelea kulisema katika kimya. Na wale wapenzi wa kimya ambao wanazama katika tafakari hujaliwa kumsikia, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana neno. Kumbe Mungu anasema nasi katika kimya, na ni katika kimya tunakutana Bwana, ni katika kimya tunajifahamu, ni katika kimya tunamjua. Tena aliendelea kufafanua hata katika maandishi yake mengine akisema kwamba mtu ambaye anaelekea zaidi kuongea na kukosa kimya, akasema sasa naelewa, anamwelekea Mungu kidogo. Kwa sababu kama mtu anapenda sana kutafakari, anapenda ukimya wa ndani, daima atavutwa kuongea naye yule ambaye anakaa ndani mwake, yaani Mungu. Wapendwa, tujitahidi. Najua katika ulimwengu wetu sasa hivi ni changamoto, lakini tujitahidi kuvutwa kwa ndani, kujitafakari, kumtafakari Bwana ambaye daima yuko ndani mwetu. Na pia katika maandishi ambaye tunayapata ya Mtakatifu Katarina wa Siena, mwalimu wa kanisa, Bwana Yesu siku moja alimtokea na kumwambia, Katarina, ukinitafakari mimi na mimi pia nitakutafakari. Ukiniweka moyoni na mimi nitakuweka moyoni milele. Kumbe anaonyesha umuhimu wa kukaa na Bwana ndani ya roho zetu. Wapendwa, kelele nyingi katika ulimwengu huu ambazo zinatukosesha ukimya wa ndani, tafakari ya ndani, kelele katika miji yetu, kelele katika mitaa yetu, kelele katika kumbi za starehe, kelele hata pengine katika familia zetu, na mbaya zaidi, kelele katika akili zetu na mioyo yetu. Wengine kutokana na hiyo kelele wanakosa kusikiliza dhamiri zao za ndani. Anakuwa ni mtu wa nje zaidi, lakini azami ndani na kujichunguza katika dhamiri yake. Ndiyo maana siku moja niliwahi kusema kwamba hakuna godoro zuri la kukupa usingizi kama dhamiri njema. Kumbe mtu pengine kwa kuhangaika kutafuta vitu vya nje, inawezekana dhamiri wakati mwingine na msuta asiingie kuzama ndani ya dhamiri yake. Wapendwa taifa la Mungu, katika leo Jumamosi Kuu, nazidi kualika tukae katika kaburi la Bwana, tukae pamoja na Bwana, tuzidi kujifunza kuzama ndani ndani. Hata siku moja niliwahi kueleza sehemu fulani kwamba hata ndani ya kanisa kuna watu wana kelele ndani, hata katika sala mambo ya ndani yanamshinda. Hata ndani ya kanisa kuna liturujia, ndani ya liturujia kuna vipindi ambavyo vimepangwa, hata katika misa ukimya fulani. Sasa mwongoza ibada pengine akaa kimya, utashangaa pengine wanakwaya wanashtuka, labda kakosea, inabidi watoe wimbo. Au mpiga kinanda akiona kimya fulani anakimbilia pengine kuanza kupiga kinanda ili kuondoa hali hiyo ya ukimya. Lakini ukimya ni sehemu muhimu. Ukimya inazamisha mtu ndani. Ukimya unapelekea mtu kujitambua. Ukimya unapelekea kumtambua mwingine, na ukimya unatupelekea Kufahamu uhalisia wa mambo. Na hata katika tunapotenga pengine siku zetu fulani fulani za kuabudu, tumefika kuongea na Bwana, kumtafakari Bwana, kuongea naye kimoyomoyo, pengine nyimbo zinakuwa ni nyingi zaidi kuliko nafasi ile ya kimya. Siku ya kuabudu, kimya kitawale, mtu awe wazi mbele ya Bwana, kuongea naye huyu mpenzi wake sirini na kushirikishana siri zake za ndani. Sipingi kwamba tusiimbe siku ya kuabudu, lakini iwepo tafakari fulani ambayo inaweza kuruhusu mtu akaongea na huyu mpenzi wake, Bwana wake, ili moyo kwa moyo waweze kuongea mambo ya maisha na kupata mtazamo, taswira kutoka kwa Bwana Yesu ambaye ndiye chemichemi ya uhai wetu na ndiye lengo la maisha yetu. Wapendwa, tunapomkazia macho Bwana Yesu, tunapata mang'amuzi fulani ya kujijua. Tukijizamisha katika tabia ya kutenga muda wa kutafakari, inatupelekea sisi kujifahamu zaidi, hata kumfahamu Bwana, hata kumfahamu jirani yako. Nazidi kualika leo siku ya Jumamosi Kuu, tujijengee tabia hiyo, isiishie tu katika Jumamosi Kuu, bali iwe ni mwendelezo katika maisha yetu, kutenga muda wa kutafakari, muda wa kutafakari. Kama nilivyosema kwamba Mungu anasema neno wake, sisi tunasema maneno. Tuendelee kubaki na Bwana na kuzidi kuwa waaminifu zaidi katika kumkimbilia Bwana. Tunapotafakari mateso ya Yesu, tunapotafakari kufa kwake, hiyo iturudishe ndani hata kutafakari sisi wenyewe, kujitafakari, na hata itatupelekea tunapokosea kuwa tayari kuomba msamaha, kwa sababu napata nafasi ya kujijua. Ni kama tunavyosali, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Kama mtu asiyekuwa na tafakari anaona wenzake ndio aliokosea, mpaka anapata kishawishi cha kusema, anatamani ingekuwa sema umekosa wewe, umekosa wewe, umekosa sana. Yaani kuona wengine wamekosea, yeye bado hajakosea. Mtu mwenye tatizo hilo ni kwamba apati muda wa kujiangalia ndani, kujitafakari kwa ndani. Wapendwa, ni katika tafakari hiyo ya ukimya, utafakari hiyo katika sala, inatujalia hata kutambua mapenzi ya Mungu. Inatujalia pia uvumilivu katika sala zetu. Ni kama pengine watu ambao hawajazama zaidi katika tafakari, anamuomba Bwana kitu fulani, Bwana akitaka kumjibu ameshaenda tena sehemu nyingine. Kama Bwana Yesu alivyosema, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mtu anabisha, Bwana akitaka kumfungulia, yeye ameshahamia mlango mwingine, maana hana msimamo, hajazama zaidi zaidi katika tafakari. Wapendwa, nazidi kutoa mwaliko katika tafakari hii ya Ijumaa ya Jumamosi Kuu kwamba tuzidi kuzama katika tafakari, na ukweli ukizikwa daima ukweli unafufuka. Mtu mwema aliyejitafakari anaishi vizuri, hata akizamishwa na waovu kwa lengo la kumuua, daima ataibuka akiwa na samaki. Hiyo nataka kusema nini? Kwamba mtu mwema daima unapotaka kumfanyia mabaya, kwa sababu ni mwadilifu, atafufuka katika ushindi, kama atakavyoona kwa neema ya Mungu leo usiku ambapo Bwana atafufuka. Wapendwa, tuzame zaidi katika tafakari hiyo ambayo ni kimya kikuu, na tukae pamoja na Bwana. Napenda kuwatakia tafakari njema hiyo ya Jumamosi Kuu. Mimi kwa majina naitwa Padri Respicius Nyamuyura, ingawa wengi wamezoea kuniita Padri Lesi Maria. Ni kiongozi wa kiroho Wa Shirika la Moyo Safi wa Maria Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.